Mimi Latifa mwanangu, naomba unisamee. Mtu mzima mimi nimekosea mwanangu, mpaka kuja kwako. Yalopita si ndwele, tugange yajayo mwanangu.
Mimi nimesema hivi, namsamehe, na mimi si ndo nilotoa samahani nikafanya kumuita.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa tangu mwanzo, tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi vya dada moja aliyelogwa anaitwa Salama. Salama alilogwa na Hadija baada ya kutembea na mume wa Hadija. Baadaye mamake Hadija akaja kaingilia, Wifi Latifa naye akaingilia akapigwa kitu kwanza. Bwana akageuza akawa na miguu ya ng'ombe. Baadaye tena Wifi Latifa amepona tena, yamekuja kumkuta mama yake Hadija, naye miguu yake imekakamaa. Mwenyewe hana maelezo mengi sana, anacholia tu kwamba bwana mnisamee, miguu yangu imekakamaa. Tupo hapa na Wifi Latifa. Wifi Latifa alikaza, amesema yeye hataki kumsamehe kwa sababu ya tabia yake. Lakini sisi tumeona tumekutanisha bwana ili mambo haya yaishe kabisa. Mama Hadija aombe msamaha kwa mtoto ambaye ni sawa na mtoto wake. Kwanza habari yako mama?
Salama.
Mama, naona kweli mpaka nuru sasa umepoteza.
We acha tu mwanangu.
Umekuwa mpole sana temu hii.
Hivyo hivyo tafanyaje tena? Ndio yashakuwa tena hayo.
Uwezo wa Bwana kuna tabu yake na kuna raha yake.
Ndugu yangu, yani we acha.
Hivi katika maisha yako, tuache kwanza hili lililopo, umewahi kufikiria kwamba kuna mtu anakuweza?
Sikufikiria wala sikutegemea, ndio maana sasa hivi sina hata raha, sina hata amani na mambo hayo tena sasa hivi mimi siyataki.
Mwamba mwenye nguvu.
Mwanangu.
Ulikuwa na nguvu sana bwana, hata tukisema
yaache tu hayo, yashapita baba.
Yashapita. Wifi Latifa, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa bwana. We naona upo na furaha tu. Huoni kabisa kinachoendelea kwa mama yako.
Yaani hapa pambe tu.
Safi tu. Lakini kwa mbali roho ya huruma inakuingia na watu wasiozoea uchawi bwana.
Hivyo hivyo tu.
Hivi kwanza mama Hadija, mimi nataka nikuulize kitu. Nifanyeje ili niwe na roho ngumu ya kutosamehe mtu?
Yakikufika ukipata ya uchungu kwenye nafsi yako, utakuwa tuna roho ngumu.
Utakuwa usamehi.
Utasamehe binadamu wewe, kuna binadamu anayekosa kusamehe.
Unakuwa na roho ngumu, hutaki kabisa kusamehe, unaloga wenzio.
Yashatokea hayo, yameisha kijana wangu, hapa tugange tu ya kuomba na msamaha.
Ila mama bwana, mama mbunifu bwana. Kwa hiyo geuza mtu ng'ombe, hiyo imetoka wapi hiyo kwanza? Mbona sijai kuiona?
La uchungu likikufika utamgeuza mtu hata nguruwe.
Ilikuuma sana kipindi.
Yashapita mwanangu haya, tuendelee tu na haya mengine haya yalotuleta hapa kwa mwanangu hapa.
Leo mwanao sasa.
Ni binti yangu huyu.
Okay. Wifi Latifa bwana, kama tulivyokuwa tumeongea mara ya mwisho kwamba haya mambo ifikie mahali yaishi. Tukaona tukukutanisha hapa na mama yako. Kwanza upo tayari?
Nipo tayari ila kwa masharti.
Una masharti gani tena?
Mengi tu, kuna maelekezo nataka nimpe baada ya hayo.
Baada ya haya kuna maelekezo. Upo tayari kwanza kwa maelekezo?
Niko tayari, ndio maana nimefika hapa.
Kwanza umemficha wapi Hadija? Hatumuonioni siku mbili tatu hizi.
Hadija nimemwambia achana na hizi habari za kukutana na hawa watu, wanapeperusha maneno, maneno yanakuwa makubwa. Ndio yani watu kama wanaweka vita tena. Nimemwambia sasa hivi aachane na hizo habari, atulie kwanza, angalie ile ndoa yake inavyotetereka.
Unataka sasa atulie kwenye ndoa mwenyewe. Hivi kwa mfano unaona mtu mchonganishi chonganishi kama mimi ninavyokuuliza uliza maswali, maana yake unasema kuna watu wanasema anakuuzi, na mimi utanigeuza ng'ombe?
Siwezi kukugeuza kwa sababu mpaka imefika stage, si ndio umekuja kunileta kuniombe msamaha, umeniombea ombea msamaha. Siwezi kukuchukia.
Kwa hiyo na mimi nina nafasi fulani.
Una nafasi ya kwa kijana wangu, mwanangu.
Okay, mimi nafurahi, asante sana.
Haya.
Okay, Wifi Latifa, kwanza kuna maneno gani nataka uongee, kwa sababu hapa lililotuleta ni msamaha, haya mambo yaweze kuisha.
Kweli samani ipo, ila samahani ipo hivi.
Unataka nini?
Kwanza sisi kikabila chetu huwezi kuja kumwomba samahani mtu bila kama hivyo alivyosema, mkono mtupu haurambwi.
Ehe, nilishahojiwa mara ya kwanza nikasema simtajii kitu chochote, simtajii yani hata kijana shilingi 100 ni yangu aniletee, lakini siwezi kuanza samahani bila nini wanaita sadaka, nidondoke chini, maisha mengine yaendelee, afu mimi ndo nianze kwanza.
Okay. Mimi sina shida kwa sababu mtu mwenyewe unayemwambia yupo hapa hapa. Unasikia?
Nimesikia hiyo sadaka ataipata kwa sababu hajataja kiwango. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nacho mimi nitampa.
Upo tayari kutoa?
Nipo tayari.
Hivi kauli ya mkono mtupu hailambwi wewe umeibuni wapi? Mbona ninaiona kama kauli fulani hivi ya kibabe?
Hamna tu, siku zote si ni misemo ya Kiswahili, mkono mtupu haulambwi.
Kuna watu utashangaa wanaulamba ukiwa hauna kitu.
Usinichekeshe mwanangu. Mkono mtupu haulambwi kweli baba, utataka kuonja mboga utaeka kwenye kiganja cha mkono utalamba hivi hivi.
Okay, kumbe ndio maana yake.
Lazima mkono mtupu haulambwi.
Mbona ukasema upo tayari kuwasamehe bure?
Nishatoa msamaha, yashaisha.
Pale uliona mkono mtupu unalambwa sasa.
Mkono mtupu ulilambwa mwanangu.
Kwanza tumeanza mbali, vipi hali ya miguu yako sasa? Manake mara mwisho ulisema hapa miguu inakakamaa.
Miguu yangu ilikuwa inakakamaa na bado inaendelea kukakamaa. Bado hali yangu sio nzuri kivile, si unaniona nilivyo zoofu zoofu.
Ndio.
Bado hali yangu sio nzuri.
Na hii hapa unafikiri ndo nguvu yenyewe ya Wifi Latifa sasa?
Ndo hivyo hivyo, tuache shirki binadamu. Haya mambo ya uchawi haya sio mazuri, tuachane nayo. Ukishindana na binadamu mwenzio kiuchawi haipendezi.
Ubaya ukiwaza wewe ukirudishiwa wewe unauma sana nasikia.
La ubaya likirudi. Yaache. Nayaona sasa hivi, nayapitia haya mambo sasa hivi.
Okay, Wifi Latifa, mama hapa yupo tayari kutoa hiyo sadaka uliyosema, wala hana shida kabisa. Unasemaje kuhusu hilo? Tuanze msamaha.
Nimeridhika kwa hilo. Hiyo sadaka mimi nikiipata naanza kutoa msamaha wangu. Ila hatakiwi kuendelea kuongea maneno maneno mengineyo. Mimi anakuwa anaendelea kuniumiza kwa sababu anaona kama vile anazidi kunitonesha kidonda ambacho bado hakijapona vizuri. Lakini namuona mwenzangu bado kama yeye anafanya masiara.
Kama analeta utani.
Naweza nisisamee vile vile.
Mwanangu utakuwa unanikosea. Kwa nisiongee basi ninyamaze.
Okay, labda mimi hapa ndo ninayowachanganya. Ngoja nikupe mic wewe mwenyewe uombe msamaha kwa mdomo wako mwenyewe, muombe msamaha mwanao kwa sababu yupo tayari kupokea msamaha.
Mimi Latifa mwanangu, naomba unisamee. Mtu mzima mimi nimekosea mwanangu mpaka kuja kwako. Yalopita si ndwele, tugange yajayo mwanangu. Nisamee, nisamee, nimejutia makosa yangu mimi sasa hivi, nisamee.
Kwa nini ulifanya yale uliyoyafanya?
Baba, nimeambia nisiongee, sasa utarudishia nyuma yale nimeyafanya kutokana na hayo ya uchungu. Ukipata uchungu, si unaona Latifa naye kapata uchungu kanirudishia.
Kweli.
La uchungu likikufika unafanya chochote.
Okay, Wifi Latifa, mama hapa naongea mpaka nataka kutoa machozi. Zamu ni yako sasa wewe mwenyewe kuongea kwanza.
Mimi nimesema hivi, namsamehe. Na mimi si ndo nilotoa samahani nikafanya kumuita, nimewaomba mmuite ili niweze kumsamehe.
Ndio.
Na leo jioni tu atarudi kwenye hali yake. Nikishatoa msamaha wangu atarudi kwenye hali yake.
Nitashukuru mimi, nitashukuru mwanangu, mambo haya tuyamalize yaishe. Yaani imekuwa ni mtihani. Nitashukuru kwa kweli, nitashukuru sana, yani nitashukuru mwanangu. Sijui nitakupa zawadi gani kubwa.
Latifa, unasemaje kwanza? Sema hajui atakupa zawadi gani kubwa.
Mimi zawadi hata sitaki.
Okay.
Hiyo zawadi yenyewe inaweza ikawa hata bomu kaniwekea umo, huwezi jua moyo wake upoje. Ila kwa moyo wangu mimi nimeshasafisha nia na nataka nimsamehe. Na ninapotoa msamaha wangu, msamaha sio kama nikishautoa sasa hiyo labda ndo anarudi kwenye hali yake, hapana.
Mpaka baadaye kidogo.
Mpaka baadaye tumuite na sisi mtaalamu wetu, atuelekeze jinsi vitu gani tunatakiwa tufanye, na yeye tumuite, tumgange, tumrudishe kwenye hali yake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, nataka kumwambia mama yangu. Mama yangu, wewe ulitukosea sana.
Vitu ulivyokuwa umetufanyia vilikuwa sio vitu vya kibinadamu. Wewe ukiwa binadamu utakiwa kumfanyia mwanadamu mwenzio vile kama ulivyofanya wewe. Sawa kweli mimi niliongea, nilichonga, lakini mimi mwanao tayari. Tayari mimi ni mtoto kwako. Wewe ulitakiwa kama mzazi ukae chini, ujue sisi unaturekebishaje kama watoto. Lakini wewe ndo unaenda huko kununua uchawi, sijui unao mwenyewe, unaununua sijui unao mwenyewe ili mradi nini? Utuloge sisi. Hatujakataa mali tulikopitia ni kugumu, na wewe sasa hivi uone nawe unapitia mali pagumu. Mpaka wewe mtu mzima unaomba mimi mtoto mdogo samahani. Uone kama ni fedhea hiyo?
Yameisha mwanangu hayo, nimeyajutia yote niliyoyafanya mwanangu, hayo yameshaisha upande wangu mimi tena sina ubaya tena. Sina ubaya na nyie, sina ubaya na kina Salama. Mimi sasa hivi sina ubaya na mtu yoyote. Nisamee mwanangu, kule nishaomba msamaha, bado msamaha wako na baba yako. Nisameeni.
Sisi kukusamee tushakusamee.
Unasemaje?
Kama mimi kiroho safi. Kuanzia leo naongea hapa mimi Latifa. Nataka nimsamee Mama Khadija kutoka moyoni kwangu. Haya mambo yasiendelee tena. Nimemsamee kutoka moyoni kwangu kwa sababu yeye ni mzazi, na kama mzazi anaambiwa hakosei.
Kweli.
Ila saa nyingine wanakosea.
Kweli.
Sababu sio wafuatishe msemo kwamba wao hawakosei basi waone sifa. Yeye ni mzazi na mzazi kakosea.
Ndio.
Ehe, kama mzazi kakosea inabidi umsamehe kwa sababu tayari kashaitwa mzazi. Hasa hasa mama. Kwa hiyo mimi nimemsamehe mama yangu. Kama mama yangu nimemsamehe vizuri sana na nimemsamehe kutoka moyoni. Hili swala leo jioni tutalimaliza na atarudi kwenye hali yake. Yeye pamoja na wifi yangu Khadija. Wote watarudi kwenye hali zao na maisha mengine yataendelea.
Unasemaje hapo Mama Khadija? Unamsikia mwanao anaongea, anaongea kabisa kutoka moyoni.
Nimemsikia, namshukuru. Sawa, yote yalopita mimi naomba tuyasahau, tufate mambo mengine yaendelee. Mwanangu, nimekusikia. Asante kwa kunisamehe mwanangu.
Okay, Mama Khadija, kabla hatujaenda mbali sana, najua nyinyi ni binadamu na mnaendelea kuishi na saizi mnaombana msamaha. Inatokea tena siku mnakuja kukosana na hapa Latifa, mnakosana kabisa.
Yaani mimi sasa hivi Latifa huyu ni mwanangu. Kwani zamani tulikuwa tunaishije? Tulikuwa tunaishi maisha mazuri, ila tu ndo yametokea ya kutokea ndo mpaka ikafikia huku.
Lakini sasa inaweza ikatokea kakukosea tena.
Tutaekana chini, si ni watu wazima. Nitamuweka, nitamwambia hata baba yake amseme, hata sana wazazi, nitaongea na wazazi wake. Yataisha tu kuliko kuwa mambo yakawa makubwa kama hivi yalivyofikia hapa.
Yataisha tu, lakini mwanzo kufikiria hilo kwamba tunaweza tukaongea akaisha tu kabla hatujarogana.
Kipindi kile ilikuwa ubaya ubaya tu. Yaani kila mtu anasema lake, kila mtu hivi. Kwa hiyo yani tulikuwa tunakomoana, lakini kukomoana tusiupe nafasi huo uchawi. Hauna maana.
Okay, ukiwa na nyundo kila tatizo unaona kama msumari, wewe ni kugongelea tu.
Ndio hivyo yani. Mimi yashaisha haya, kama mwanangu kanisamee, nashukuru, familia nzima naishukuru. Yaishe kwenye jambo la ubaya, tuwekane chini, tusemezane, yaishe.
Okay, kwenye jambo la ubaya tuwekane vizuri. Unasemaje hapo Wifi Latifa?
Mimi sina usemi, ila usemi wangu wa mwisho nilikuwa nataka nimuelekeze mamangu kabla ya jioni kukutana kuhusu kumrudisha kwenye hali yake. Kuna kitu mimi nilikuwa nataka nimfanyie kabla ya kukutana jioni.
Ndio.
Huu ni mchanga wa ardhi yetu.
Okay.
Huu ni mchanga wa ardhini kwetu.
Ndio.
Kama ni mchanga wa ardhini kwetu, kuna mambo ambayo mimi niliyafanya kupitia ardhi hii.
Ndio.
Kwa hiyo sipaswi kumsamehe bila kushika na yeye huu mchanga.
Au shike kwa.
Endapo atarudia haya mambo, kusema eti sisi tumeshamsamehe alafu aende akayarudie, bwana yatamrudia mwenyewe. Na hamna tena msamaha kama huu. Sababu sisi tutakuwa hatuna jinsi. Hatutarudi kwa mganga wala kwa nani. Tushaelekezwa sasa hivi, ina maana ya mambo hayo yameisha.
Yameisha.
Unapopewa huu mchanga wa ardhi hii, basi jaribu kuwa unajua kabisa nimepewa mchanga wa ardhi ya watu, hujui ni ya wapi wala ya wapi, hujui ile ardhi imezindikwa na nini. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba hapa mama yangu Huu ni mchanga wa kwetu.
Matombo.
Ehe, na mchanga huu hapa.
Umeona ni sawa kuupokea huo mchanga?
Ni sawa, mimi sina ubaya tena, wala sitotaka kufanya hayo mambo wala wanayowaza. Mimi tena sipo huko. Mimi nimeomba msamaha, nimesamehewa. Sawa, mimi nimeupokea kwa mikono miwili ndani ya nafsi yangu, nimepokea kila kitu.
Ndio. Mchanga umepokelewa na mama, hana shida na wala hana mpango wa kufanya jambo lolote baya.
Sawa, kama ndo hivyo basi yeye akae, ikifika jioni tutakutana, tukitoka hapa tutaeleweshana, tutampeleka huko sehemu husika kwenda kumalizia dawa nyingine zilizobaki.
Na atarudi katika hali yake ya usalama.
Anarudi vizuri tu.
Okay, kukosa miguu kuna kukosesha mambo yako kwa kiasi gani?
Inafezesha kazi zako ufanyi, kama ulikuwa unafanya biashara wewe tena ndo utakuwa wa kusota tu hapo. Yani utaumwa wewe, yani vitimbi vitimbi vya kila aina vitakutokea wewe. Yani utakuwa mzigo kwa ndugu mpaka kwa watoto wako.
Watu wanavyokuona hapa mtaani, wale waliokuwa na kusifia wamefanya jambo bora sana kumkomesha Salama, wanasemaje?
Hao ndo wanafiki tu hao majirani, kwa sababu hao ndo wanazidi kuyachonganisha haya mambo.
Ndio. Ulikuwa unasema wewe upo tayari Khadija kuiachia ndoa, lakini wifi Latifa leo anasema anampenda wifi yake aendelee kubaki. Unasemaje juu ya hilo?
Kwa hilo mimi namshukuru kama bado rafiki yake, wifi yake anataka aendelee kuwa na kaka yake. Mimi sitii shaka tena, maisha yaendelee. Sisi ni kama ndugu, maana ni undugu na ujamaa ndo tuko katika sekta hiyo.
Okay. Nataka niwape nafasi mmalizie kuongea kwanza, naanza na wifi Latifa. Wifi Latifa bwana, hapa katikati tumepitia mambo mengi sana, mengi mengi mengi. Mpaka tunafika hapa tulipo, tulikuwa tutegemei kama mambo haya yataisha salama kama leo tunavyoona hivi. Una maneno gani juu ya hili?
Maneno yangu ya mwisho labda kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Sababu hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho. Na leo mwisho wake naona ndo umefika. Na kama umefika pia tunamshukuru Mungu huyo huyo ambaye ametufikishia mwisho mpaka siku ya leo tunaamua kufanya maamuzi ya kusameheana, huyu mama arudi kwenye hali yake kama kawaida. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba maongezi yangu ya mwisho ni hayo, uchawi sio mzuri, kwa sababu bila uchawi yote haya yasingekuwepo. Uchawi ni mbaya kwa sababu kwanza uchawi unarudisha maendeleo nyuma. Uchawi unasitisha kazi za watu. Uchawi ni uuaji, kwa sababu bora mtu akuue kuliko akuchawie. Kwa sababu akishakuchawia ina maana akashakurostisha wewe kazi zako. Wewe ufanye kazi zako kwa wakati. Kwa hiyo mimi ninachosema uchawi sio mzuri.
Uchawi sio mzuri, ndivyo anavyoongea hivyo. Wewe mwenyewe unasemaje kwanza kujibu hilo, alafu wewe mwenyewe utatoa maneno ya mwisho.
Uchawi sio mzuri kweli, kwa sababu ni mateso.
Kweli.
Wala haufai. Maana kama sisi ndugu tulivyotopiana haya mambo kama haya sio mzuri kweli.
Kweli kabisa. Kwa hiyo sasa mtu mimi akiniudhi nifanyeje kama uchawi sio mzuri na mimi natamani nitumie uchawi?
Vyombo vya dola vipo, kamshtaki, ita wazee. Hata mahakamani kuna dawati la wazee.
Ndio.
Linaenda kuongeleka, yanaisha.
Ndio.
Kuliko kutumia uchawi, hauna maana.
Okay. Tupe maneno ya mwisho hapa wakati tunamalizia. Maana wewe ndiye uliyetuanzishia huu moto japokuwa tulikuwa tukuoni mwanzo na leo unatufungia wewe.
Mimi nataka kusema tu nashukuru pamoja na yeye kijana wangu nakushukuru.
Ndio.
Mpaka imefikia hapa mimi nimekuja kuomba msamaha, nimekubaliwa. Sina la kuongea.
Okay, mama hapa nashukuru sana na wote wanachosisitiza uchawi sio kitu kizuri. Nafikiria kama kuna mtu alikuwa anafuatilia hili jambo tangu mwanzo, kuna mambo makubwa sana utakuwa umejifunza. Jiandae kufata mengine, na kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.